Vikundi vya wanambuzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeanza hapa kwa maneno mawili matatu. Tunakumbusha, anasema msafara wa wakulima.
Wakulima.
Tunaomba mkono, anasema wamekusanya wakulima hapo na wachezea na kuwapotezea muda. Lakini Biblia inasema tumekusanyika hapa kama vikundi viwili vya wanambuzi tusioweza kufanya chochote. Niseme ni aibu sana kusema Mungu anaweza kwenye maeneo kama haya. Kazi ngumu sana kusema Mungu ana nguvu kwenye mazingira kama haya. Lakini maandiko yalisema kwamba watawapeleka mabarazani. Na tumehenyeshwa vilivyo. Lakini kama nilivyosema wakati wote, ushindi walishapata kitambo. Walipoua mtoto walishashinda. Hizi ni sherehe za ushindi, njia ya kusherehekea ushindi ambao wanaitumia kujionyesha. Bila shaka wanaonyesha watu mbalimbali kwamba mwingine yoyote usije ukaongea uovu wowote utakapokuwa unafanywa na wanaojiita au wanaojulikana kuwa wakubwa. Kaongee uovu wa walevi wa kijijini kwenu na wezi wa kijijini kwenu. Usiongee uovu wa wakubwa wanapofanya yao. Mimi kwanza nakataa, hakuna mkubwa. Mkubwa ni Mungu tu. Hicho wanachojiita ukubwa, sijajua kawapa nani. Mkubwa ni Mungu tu. Wanadamu wote, upendo wa kweli, upendo wa kweli wa kuonyesha huyu unampenda ni kumwambia kasoro yake.
Amen.
Biblia katika Mithali 28 mstari 23 anasema, amkaripiae ndugu yake, amkemeae ndugu yake, hatimaye atapata kibali. Hatimaye baadaye atapata kibali. Upendo kabisa ni kumwambia mtu mbaya aache ubaya au huu ni ubaya.
Amen.
Kwa hiyo hii sherehe wanayoendelea nayo, haya maonyesho wanayoendelea nayo, wanaonyesha umma na dunia kwamba ikiwa kuna mtu utaongea ubaya utakaofanywa na wanaoitwa wakubwa au viongozi, tutakufanya tulichomfanya Mbarikiwa. Haya ni maonyesho. Na ni mbinu za kijeshi. Wakati wote mwanajeshi walipotaka kumtesa mtu aliyekuwa na uadui naye, maaskari wanaanza kwanza kuua wa pembeni yake ili kwanza wamuumize. Wanaanza kwanza kuua wa pembeni yake na baadaye kwanza kumtesa yeye ili waweze kumuumiza. Ndio hivyo wameua mwanangu, mke wangu amempiga na kitu cha kimaabara, anaugulia mgongo, ni kitu cha kimaabara na vitu kadha wa kadha. WAMEMPIGA na kitu cha kimaabara.
Kiasi kwamba hapa alipo hawezi kulala kwenye godoro kama godoro, ni kitu kama mbao. Haya ndo maisha, na bila shaka wanatuma ujumbe na wengine wawili watatu hapa, wanne watano, basi wanapitia hicho kipigo cha kimaabara kile kile ambacho walikitumia kumuua mwanangu. Hiyo yote nafahamu ni message inatumiwa.
Amen. Ni kweli.
Ni message inatumiwa kwamba, na pia wanataka wanitumie niitangaze, na mimi naitangaza. Na mimi naitangaza. Mimi hakuna ninachoweza kuficha.
Amen.
Chema nitaongea, kibaya nitaongea.
Amen.
Lakini wakati wao watakuwa najua watanitumia kumtangazia yeyote atakayesema ubaya na makosa yanayoweza kufanywa na wanaoitwa wakubwa. Huenda na mimi pia nitakuwa natangaza haya ili wanadamu wote waweze kufahamu nini hufanywa, kwa sababu nafahamu inawezekana kuna siku mwamuzi wa haki na mwamuzi wa mwisho atakuja kuamua.
Amen.
Atakuja kuamua kati yetu.
Amen.
Tunakubaliana na haya yote na vyote watakavyofanya na haya maonyesho, kwa sababu mwisho wa yote tunafahamu makusudi yao na malengo yao ni mabaya, na hakuna mabaya watakayoyafanya huku mbele zaidi ya mabaya walioyafanya.
Amen. Ni kweli.
Mimi najua jambo moja kwamba Mungu ameruhusu yanipate haya,
Amen.
na sina cha kumfanya Mungu. Ni wakati mgumu sana, ni wakati mgumu sana nilionao, lakini jambo moja, nilitoka kwa Mungu,
Amen.
nitaishi kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Nisema kitu kimoja tu, mimi sitaua mtu kulipiza kisasi.
Amen.
Mimi sitaua mtu. Mimi sitaua mtu kulipiza kisasi.
Amen.
Wala sitajiua ili nikimbie mateso haya. Ni kweli kuishi sioni maana. Na ningekuwa nimefikia uwezo waliokuwa nao Yesu wa kutoa uhai, mpaka hapa ningekuwa nimeshautoa huo uhai.
Amen.
Lakini sina uwezo wa kutoa uhai kwa njia isiyo ya kujiua, kujinyonga ama kunywa sumu. Lakini ningekuwa na uwezo ule wa kutoa uhai ambao Yesu alifika nao, ningekuwa nimeutoa. Lakini huyu aliyeniacha duniani kaniacha kwa ajili ya nini?
Amen.
Nasema mapenzi yake yaweze kutimia. Na hapa hongera wote mnaoshiriki mateso haya pamoja nami. Na ninachojua kwamba haitakuwa bure gharama mnayoitoa, nauli mnayolipa, muda unaopotea, mali zinazopotea na hasara ya aina yoyote utakayopata. Moja, umehusika kujenga historia itakayosomwa na vizazi vyote, lakini pia inaweza ikaja kubadili mambo kwa wakati fulani ambao Mungu atahukumu baina yetu. Wanao mahakimu, wanao mawakili, lakini yuko Mungu atahukumu Kati yetu. Siongee mengi, seme tu tuendelee na taratibu zilizo mbele yetu. Hii ni sauti ya mtu yaye toka nyikani. Sema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Bwana yu karibu kuja, si tu kunyakua watu, lakini huenda pia kulipa haki ya walio na haki. Maranatha.
Amen.